ambavyo inaendeshwa kwa kufuata misingi ambayo taasisi hii ama umoja huu unaisimamia. Nimalizie kwa kuwaomba Watanzania wenzangu, nafasi kama hizi si nafasi za kupiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii ende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndio utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari. Na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali, alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe, na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa, lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusema huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini sasa niwaombe kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tumepata hii nafasi, ni nafasi ya Tanzania kuonesha utofauti wetu, na huo utofauti wetu tutaweza tu kufanya vizuri tukienda pamoja. Nafasi hii ni yetu sote. Nafasi hii ni ya taifa la Tanzania, na hata kule hatuweki majina pale mbele, tunaweka jina United Republic of Tanzania. Ni nafasi yetu wa Tanzania kufanya vizuri. Ukiwa na ushauri namna bora kabisa ya kuupeleka umoja huu mbele, tuletee ili Watanzania wote tufanye vizuri na taifa letu lipate sifa. Na ikitokea huko mbele mwingine anatafuta nafasi, waseme tumeshajifunza, Watanzania huwa wanafanya vizuri. Usijiegeshe mahali subiri tushindwe. Kushindwa hatutashindwa, lakini tunahitaji twende pamoja na wewe, hatutaki kwenda peke yetu. Niwaombe viongozi wetu wa dini muendelee kuniombea ili nifanye vizuri, ili na ninyi muweze kusema tulimwombea binti huyu amefanya vizuri. Unajua huwa unajisikia vizuri kujinasibisha na mtu ambaye anafanya vizuri, sio mtu anayefanya vibaya. Kwa hiyo mtuombee tufanye vizuri, na nafasi hii kama nilivyosema ni yetu sote.